Na mtazamaji, hizi ni taarifa za KTN Leo jioni hii ya siku ya Jumatano. Mimi naitwa Ali Manzu na mtangazaji mwenzangu wa ishara ni William Sila. Moja kwa moja, kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga amesema kuwa chama hicho kitawachukulia hatua za kisheria viongozi ambao watakuwa wanazua ghasia za kisiasa. Raila ambaye amekashifu ghasia zilizotokea siku ya Jumatatu huko Migori alikariri kuwa amani ni mojawapo ya nguzo muhimu katika chama hicho na kwamba ODM kamwe haitaruhusu tabia kama hiyo. Mwanahabari Rashid Ronald na taarifa kamili kutoka sehemu ya Bondo, kaunti ya Siaya.
Matukio ya siku ya Jumatatu katika mji wa Migori, watu kadhaa walijeruhiwa, miongoni mwao mlinzi wa gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho aliyepigwa risasi mguuni. Na sasa kiongozi wa ODM Raila Odinga anashutumu vikali ghasia hizo. Raila asema chama hicho kamwe hakitovumilia tabia kama hiyo.
Most unfortunate incident in Migori, and our party is not going to tolerate political hooliganism or thuggery in the party. And whoever is involved or responsible will be severely dealt with by the party. Those issues will be dealt with by the relevant organs of the party.
Wakati hayo yakijiri, kundi la wazee na viongozi wa kanisa huko Migori wameshtumu vikali ghasia hizo, na wakati huo huo wakakionya chama cha ODM dhidi ya kuwalazimishia viongozi wakazi wa Migori.
Nililani nikasema kwamba ofisi ya ODM ikifunguliwa hapa Migori, sisi wazee wote wa jamii tualikwe tukae. Na hii ya juzi litendeka ilitokea wapi? Na tunaona watu wanaotoka nje tusiwalaumu, wanatumia watoto wetu. Na watoto wetu wote ambao ni ngazi wanakanyagwa, tumewalaumu kabisa, waende kabisa na kitendo hicho.
Hii siyo mara ya kwanza ghasia za kisiasa zinashuhudiwa katika maeneo ya Migori. Septemba 8 mwaka 2014, na kiongozi wa nchi Uhuru Kenyatta alikumbana ghasia hizo ana kwa ana hapa Migori. Na mwishoni mwa mwaka jana, zaidi ya watu wawili waliuawa na baadhi kujeruhiwa wakati wa uchaguzi wa mashinani wa chama cha ODM katika kaunti ya Migori. Ghasia hizo zilitukia katika maeneo kadhaa huko Awendo. Polisi wameanzisha uchunguzi kuhusiana na ghasia za Jumatatu, huku kiongozi wa ODM Raila Odinga akiwaita Nairobi magavana Okoth Obado na Hassan Joho. Rashid Ronald, KTN News, katika kaunti ya Kisumu.
Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC imetoa tangazo kwamba ni hadi na sharti ichapishe kwenye gazeti rasmi la serikali majina ya wagombeaji wa nyadhifa za siasa katika vyama mbalimbali ndio kura ya mchujo ifanyike. Tangazo hilo, mtazamaji, limevipata vyama vya siasa kwenye harakati za kufanya michujo ya wagombeaji wao, anavyoripoti mwanahabari Nicholas Wambua.
Good afternoon.
Tume Huru ya Mipaka na Uchaguzi IEBC inasema ni hadi wachapishe majina ya wagombea katika kura ya mchujo tarehe 12 mwezi Aprili ili vyama vianze uteuzi. Hili lilikuwa ni pigo kwa chama cha ODM ambacho sasa huenda kikalazimika kupangua mipango yake.
Political parties should be reminded that no party primaries shall take place until the Commission gazettes the list of aspirants. Gazettement will be on 12th of this month.
ODM ilikuwa imepanga kuanza uteuzi wake katika kaunti ya Machakos, kaunti za magharibi ya Kenya na kaunti za pwani ya Kenya.
Timelines are out, and they are affected by other timelines, including publication of all the candidates who will be contesting in the primaries.
You cannot hold a party primaries for purpose of the general election without those candidates, first of all, having been gazetted by the Commission.
Ni vyama 57 pekee vilivyowasilisha majina ya wagombea kwa tume ya IEBC, vyama vingine 10 vikiwa bado havijapiga hatua. IEBC pia imepuuzilia mbali madai ya muungano wa NASA ya kuunda kituo mbadala cha kuhesabu kura za urais katika uchaguzi mkuu wa Agosti.
IEBC peke yake hapana. IEBC itatangaza yao na tutafananisha na yetu.
It's only the Commission that's allowed to count, tally, collect, announce, and declare the results of an election.
Kwa mujibu wa mwenyekiti wa bodi ya uchaguzi katika chama cha ODM Judy Pareno, bodi hiyo iliandika barua kwa IEBC ikiomba ruhusa kwamba chama hicho kianze kura ya mchujo mwezi Februari. Pareno anasema kuwa IEBC ilikubali ombi la ODM kwa barua walionayo, ila sasa hawana ufahamu ni kipi kilichobadilika. Nicholas Wambua, KTN Leo, Nairobi.
Kiongozi wa chama cha Uzalendo Wavinya Ndeti sasa ameanza kukinyapia kiti cha ugavana kaunti ya Machakos baada ya kuhamia hema la chama cha Wiper. Haya yamejiri wakati seneta mteule Elizabeth Ongoro akijipeleka katika makao makuu ya chama cha ODM akiandamana na wafuasi wake ili kupinga kile ambacho amedai ni mikakati ya kumpendelea mbunge Tom Kajwang' wa Ruaraka na kumfungia yeye nje. Mwanahabari Mark Namaswa na taarifa zaidi.
Jumba la Orange House, makao makuu ya chama cha ODM, liliwapata wageni waliofika kwa kishindo, wafuasi wa seneta wa kuteuliwa Elizabeth Ongoro. Madai ya Ongoro na wafuasi wake ni kwamba ODM imewapendelea wawaniaji fulani kupitia tikiti za moja kwa moja zilizotolewa Jumatatu, akisema ubunge Ruaraka atawania liwe liwalo.
I will be on the ballot. Women have been taken for granted for far too long. If not for myself, I don't want the women coming behind me to reinvent the wheel. Let me fight this battle for the sake of all the young women aspirants.
Ongoro anadai mbunge wa sasa Tom Joseph Kajwang' anapendelewa na huenda tayari tikiti anayo. Lalama sawia na hizo zilizoletwa na wagombeaji wengine pia.
Jakom, Raila Odinga, if want to be the president of Kenya, there will be free and fair nomination. How come that we are waiting for nomination and this thing was being given an underhand?
Baada ya mkutano wa faragha, Ongoro alitangaza kuwa majina yake na ya Kajwang' yamefikishwa IEBC kuwania mchujo wa ODM Ruaraka.
Tuweze kuwakaribisha party leader Mheshimiwa Kalonzo Musyoka.
Jumba la Wiper eneo la Lavington pia lilikuwa na mgeni wa aina yake, mbunge wa zamani Wavinya Ndeti akikihama chama cha Uzalendo CCU na kujiunga na Wiper.
Sisi tuko na karibu 2.5 million votes katika hii nchi ya Kenya. Kwa hivyo, as a community, we are also not there to be underrated. We want to be counted among Kenyans, and we want to work with other Kenyans. We cannot make it on our own. We know we have to work with others, but we want to be given our space as a community.
Ndeti anawania ugavana wa Machakos akiwa na mgombezi mwenza Peter Mathuki ambaye sasa ni mjumbe wa bunge la Afrika Mashariki EALA.
Bi Wavinya Ndeti amepatiwa ruhusa na chama chake ajiunge na Wiper kama member wa Wiper Democratic Movement, na hivi basi kutafuta kiti cha ugavana wa Machakos na tikiti ya Wiper.
Ndeti na Mathuki watamenyana na Alfred Mutua iwapo naibu wake Bernard Kiala atawapa nafasi. Tukio haya yanafanya kinyang'anyiro cha ugavana kaunti ya Machakos kunoga zaidi, lakini maazimio ya Kalonzo Musyoka kuwa mpeperushaji bendera wa NASA bado yanapigwa kurunzi kwa makini. Mark Namaswa, KTN Leo.
Polisi eneo la Igembe ya Kaskazini, kaunti ya Meru wamempiga risasi mshukiwa wa ujambazi na kupata bunduki aina ya AK47. Kisa hiki kimetokea siku mbili tu baada ya maafisa wa usalama kukabiliana na washukiwa wengine wawili wa uhalifu wakiuawa na kupata bastola aina ya Pachet. Umati mkubwa ulikusanyika kushuhudia tukio hili la leo.
Mkutano ule unaona hapa sio mkutano wa kisiasa ama mkutano wa maombi, bali ni furaha ambayo iko na watu wa Igembe North na North Ward kwa sababu ya jambazi sugu ambaye amekuwa akisumbua watu, kuwapiga, kuua na kuwanyanyasa kwa kuchukua vitu vyao.
Hii bunduki ndio imekuwa ikisumbua wananchi pande hii.
Kwa na ile jambazi ambaye alipigwa risasi juzi anaitwa Moreithi. Leo tumepata hii Moreithi na tutaendelea kukusanya wale wengine, sawa sawa.
Kutoka sehemu ya Meru tuelekee hadi kusini mwa pwani ya Kenya, na kumeripotiwa maajabu kwa wenyeji wa kijiji cha Mwaembe huko Msambweni katika kaunti ya Kwale baada ya samaki aina ya nguva mwenye maumbile ya binadamu, ndovu na hata ng'ombe kupatikana katika bahari Hindi. Tobias Chanji anaripoti zaidi.
Nguva ama dugong ama sika marine mammal kwa lugha ya Kimombo, ana uhusiano na ndovu japo pia na matiti mawili anayonyoshea wanawe, na ni miongoni mwa wanyama waliomo katika hatari ya kutokomea. Ni mnyama mkubwa mwenye rangi ya kijivu, urefu wa mita 3 na uzani wa kilo 400 na mkia unaofanana na nyangumi unaopaa juu na chini na kumsaidia katika matembezi yake huku akila nyasi. Nguva huzaa mtoto mmoja akiwa majini kila baada ya miaka 3 mpaka 7. Aliyekomaa huishi kwa kati ya miaka 4 hadi 17. Hassan Jumani, mvuvi ambaye alitangulia kumwona mnyama huyu aliyekuwa amenaswa na nyavu alizotega usiku wa kuamkia leo.
Ndio tumeona ufumbuzi tu, tukaona tu afadhali tufuate wazee watuelezee, kwa sababu si wenyewe pia ni vijana sana, hatujajua yule samaki ni samaki gani, ndio mara ya kwanza kumuona.
Kulingana na Mchambi Juma, mwenyeji wa kijiji hiki, mara ya mwisho kwa mnyama huyu kuonekana ni mwaka 1975. Juma alikuwa miongoni mwa wale waliotaka kuachiwa samaki huyu wa mle, akisema kuwa utamu wake haufananishwi na chochote.
Watuachie hivi sasa tule nyama, manake nyama yenyewe ni tamu sana. Kwa hivyo waweza kufanya watu hapa wakalia wakatoka na vilio, ambaye ashawahi kula huyu nyama, na hapikwi na maji, huyu hujipika mwenyewe kwa mafuta yake.
Daktari Judith Nyunja anayesimamia kitengo cha uchunguzi wa viumbe wa baharini katika shirika la wanyamapori alisema kuwa nguva ni mnyama ambaye si rahisi kupatikana.
It's unfortunate that we are catching it dead. It's an endangered marine mammal. We are going to carry the entire carcass and take it to a museum for preservation so that we can use it for awareness creation regarding these endangered wildlife species.
Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kwale.
Pale ule mti wa mgumo ulipoanguka wiki 3 zilizopita, mseto wa hisia ulidhihirika miongoni mwa wazee kutoka baraza la Agikuyu wanaoamini kuanguka kwa mti wa mgumo huwa kuna maana fulani ndani ya tamaduni za jamii yao, hasa ikizingatiwa kuwa tukio hili lishawahi kufanyika kabla ya uchaguzi mkuu uliopita. Wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2013 kulikuwa na tukio kama hilo la mgumo kuanguka na wazee wakatoa maana ya kisiasa. Sasa leo wazee hao wamesema nini kuhusu kuanguka kwa mti wa mgumo eneo la Mathira, kaunti ya Nyeri? Mwanahabari mwenzangu Carol Nderi ameweza kutuandalia taarifa ifuatayo.
Mbuzi wawili walikuwa tayari kwa shughuli hiyo. Mbuzi mmoja aliteketezwa hadi kuwa majivu kulingana na matakwa ya tamaduni. Mbuzi wa pili naye akachinjwa ili aliwe na wote waliohudhuria tambiko hilo. Ni jukumu la wazee hawa kutakasa eneo ambapo mti wa mugumo unaanguka na zaidi eneo lililotumika kama madhabahu. Sala mahususi zikatanda. Pombe ya moratina iliyotiwa asali ikaandamana na minofu iliyokusudiwa kutafunwa kwenye tambiko hilo. Pombe hii ilimiminiwa juu ya moto uliotumika kumteketeza mbuzi mmoja. Matumbo ya mbuzi wale vilevile yakarushwa ndani ya moto. Kwenye uchaguzi mkuu uliopita mwaka 2013 kuna mti wa mugumo ulioanguka Nyeri, na wazee wakatafsiri tukio hilo kuwa kutakuwa na mabadiliko ya uongozi wa serikali. Na je, kuanguka kwa mugumo wiki mbili zilizopita kuna ashiria lolote kisiasa? Wazee hawa wamesema la hasha. Mti wenyewe umeanguka kutokana na umri wake, kwa kuwa mti huo umekuwepo kwa miaka na dahari.
Kwa hivyo saa ile ulianguka, watu wote walikuwa naogopa, wakaona kama kuna mambo baya itatokea. Wengine wakasema ati kuna ufalme utaanguka, wengine wakasema pengine watu wa area hii au eneo hili wamekosea Mungu, lakini hapana, kwa maana huu mgumo miaka yake ilitimia, kwa maana mizizi yake ilikuwa imeoza.
Aliyeongoza tambiko hilo alisema kuwa alikuwa amefunga kwa siku 8 ili aweze kuendeleza shughuli hiyo muhimu. Si wakati wote ambapo mti wa mugumo unapoanguka kunakuwa na matambiko haya yanayofanywa na wazee. Lazima Iwe kuwa eneo hilo lilikuwa madhabahu. Karunderi, KTN Mathira.
Na mtazamaji, kando na taarifa hiyo ambayo inaangazia mila, desturi na tamaduni kutoka kwa jamii ya Agikuyu sehemu ya kati mwa Kenya, tuelekee nchini Tanzania kule ambako mji wa Dar es Salaam nchini Tanzania unakuwa kwa kasi na idadi ya watu inaendelea kuongezeka sambamba na idadi ya watumiaji wa vifaa vya umeme. Siku hizi vifaa vya umeme vilivyotumika au hata kuisha muda wake kama vile simu, tarakilishi vinauzwa licha ya madhara makubwa katika mazingira na afya. Je, wanaouza vifaa hivyo wanafahamu madhara hatari yanayokabiliana ama yanayokuja nayo? Mwanahabari Rajab Hassan ana taarifa kwa kina kutoka jijini Dar es Salaam.
Hapa ni Kariakoo. Kipi utakitaka na ukikose? Alama hii ni ya tahadhari, maana kifaa cha umeme kina namna yake ya kuhifadhiwa baada ya kuisha muda wake, na vifaa vyote unavyoviona hapa vimetumika tayari au vina kasoro. Lakini vifaa hivi ndio biashara tegemezi kwa Hamisi Hussein na vijana wengine wa mji huu. Hamisi ananieleza anapata ujira mnono kupitia biashara hii ya vifaa chakavu vya umeme.
Yaani ukiamka vizuri unajikuta unapata kipato cha shilingi 60, 70,000 kwa siku, hadi 100,000 unaweza ukapata.
Wataalamu wanasisitiza kutunzwa hadi kuteketezwa kwa vifaa hivi kwa uangalizi wa hali ya juu, kwani vimeundwa kwa madini hatari na sumu za kudhuru afya na mazingira.
Kutokuwa na sehemu maalum ya kutupa hivi vitu, cha kwanza kabisa naona ni uharibifu wa udongo. Unajua vile vifaa vinakuwa ni combination ya chemicals mbalimbali. Sasa kile kitu kinapokuwa kimetupwa kwenye udongo, kwanza kabisa huwa kiozi kwa haraka, kinaweza ikachukua labda miaka takriban labda 100 na zaidi. Kwa hiyo madhara yanakuwa ni mengi sana kwa sababu hivi vitu ni vingi, vinatumika kwa wingi, vinaharibika kwa wingi, lakini havina management wapi vinatakiwa kutupwa zaidi.
Tukirudi Kariakoo kwa Hamisi, yeye anasema hana hili wala lile juu ya vifaa anavyoviuza.
Hajawahi kutokea mtu hapa kuja kutuelekeza ya kwamba vitu hivi vinatumika hivi, vitu hivi vina madhara hii. Hamna, hakuna mtu ambaye tushawahi kumuona hapa akija kutuambia kuhusu swala hilo.
Kama hakuna hatua madhubuti za kuteketeza vifaa hivi vya umeme, basi mazingira na afya za Watanzania zima shakani. Rajabu Hassan, KTN News, Dar es Salaam.
Moja kwa moja mtazamaji, kwenye taarifa za KTN Leo michezo, klabu ya AFC Leopards inaongoza kwenye jedwali la ligi kuu humu nchini baada ya kutoka sare tasa kwenye mechi yao ya ligi kuu nchini dhidi ya Ulinzi Stars kwenye uwanja wa Machakos. Ulinzi Stars ilianza mechi hiyo huku wengi wakipigiwa upatu kuwa na uwezo wa kutoa ushindi, lakini ikawa sivyo, kwani timu zote zilionekana kustahamili upinzani wa wenzao kikamilifu. Vilevile mashambulizi yakawa ni ya vuta nikuvute, lakini baada ya mechi kukamilika ikawa ni sare tasa. Hivi sasa Ingwe inaongoza jedwali kwa alama 7, hii ikiwa ni alama sawa na klabu ya Bandari FC ambayo ipo katika nafasi ya pili.
I'm happy. I'm happy with the work effort of the team. I'm happy with the fitness of the team. And also there's 2 or 3 players who've played with injuries, who've played with painkillers. So again, I'm okay. We're okay. You know, we'll accept that and we'll look forward to the next game.
And playing one of the best teams this season. So I think that 1 point is a surplus for me and my team.
Mkufunzi wa kikosi cha Kenya cha raga wachezaji 7 Innocent Simiyu amekiri kuwa kikosi chake kiko katika hali shwari kuweza kung'aa katika mkondo wa 7 wa msururu wa raga almaarufu kama Hong Kong Sevens kwa lugha ya Kiingereza. Kenya itagaragazana na Afrika ya Kusini, Ufaransa na Canada katika mechi ya makundi.
So
I think it's a good pool. We have a good shot, and hopefully we can execute our strategy on game day and come up with a win, and perhaps even hit our targets as we get the win. So we have some players who will double up in some positions. We have Collins with experience, of course, who will also play in a bit of the wing or center. We have Oli who can play any position from fly to wing.